Leo tunaingia ndani ya moja ya vitabu vinavyopendwa sana duniani, The Psychology of Money cha Morgan Housel. Kila mtu anataka kuwa tajiri, kila mtu anataka kufanikiwa, lakini je, unajua mara nyingi sio akili ya darasani, sio cheti cha chuo wala kazi ngumu pekee vinavyokufanya ufikie uhuru wa kifedha? Siri kubwa ipo kwenye mtazamo wako wa pesa, yani Psychology of Money. Leo tutajadili nukta kuu za kitabu hiki na nitazipanua kwa mifano rahisi, hadithi na mafunzo utakayoweza kutumia moja kwa moja kwenye maisha yako. Moja ya ukweli mkubwa ambao watu wengi wanashindwa kuukubali ni huu: bahati na hatari ni pande mbili za sarafu moja. Fikiria hivi, mtu anaweza kufanya kila kitu sahihi, akapanga vizuri, akawekeza kwa akili, lakini ghafla kitu kisichotarajiwa kikaharibu kila kitu. Hii ndiyo hatari. Kwa upande mwingine, mtu anaweza kufanya jambo dogo tu bila hata kulijua vizuri, lakini likamfungulia mlango mkubwa wa mafanikio. Hii ndiyo bahati. Mfano mzuri ni Bill Gates. Ndiyo, alikuwa na akili nyingi sana, lakini pia alipata nafasi ya kusoma shule yenye kompyuta wakati huo ambapo shule nyingi Marekani hazikuwa nazo. Hii ilikuwa bahati kubwa. Lakini kuna wengine waliokuwa na akili kama yeye, waliokosa hiyo fursa na leo hatuwajui. Somo hapa ni kwamba usihukumu mafanikio yako au kushindwa kwako kwa matokeo pekee. Kuna wakati bahati inahusika na kuna wakati hatari inahusika. Tunachoweza kufanya ni kupunguza hatari kwa busara na kuongeza nafasi ya bahati kwa kujituma zaidi na kujaribu mara nyingi. Kupata utajiri na kudumisha utajiri ni vitu viwili tofauti. Hii ni nukta ambayo wengi wanakosea. Kupata pesa nyingi mara nyingi kunahitaji ujasiri, hatari na kujaribu mambo mapya. Lakini kudumisha pesa hizo kunahitaji unyenyekevu, woga kidogo na nidhamu kubwa. Mfano, watu wengi wamewahi kushinda pesa nyingi kwenye michezo ya kubahatisha au kupata dili kubwa za biashara, lakini ndani ya miaka michache hawana chochote. Kwa nini? Kwa sababu walijua namna ya kupata lakini hawakujua namna ya kudumisha. Hapa tunapaswa kujifunza kuwa na balance. Wakati wa kuanza, uwe na ujasiri wa kujaribu. Wakati wa kuwa na mafanikio, uwe na unyenyekevu wa kujilinda. Ni kama kupanda mlima. Unahitaji nguvu nyingi kupanda, lakini unahitaji uangalifu zaidi kushuka, maana ajali nyingi hutokea wakati wa kushuka, si kupanda. Hifadhi pesa hata bila sababu. Wengi hujiuliza, kwa nini nibane pesa kama sina kitu cha kufanya nazo sasa? Jibu ni rahisi, hifadhi pesa kwa ajili ya uhuru wako na amani ya moyo wako. Mara nyingi, maisha hutuletea mambo ya ghafla, ugonjwa, dharura ya familia, kupoteza kazi au hata fursa nzuri ya biashara. Kama una akiba, una options, unaweza kusema ndio au hapana bila shinikizo. Mfano mdogo, kuna mtu ana milioni 5 benki, mwingine ana milioni 50, lakini zote zimenaswa kwenye madeni na majukumu. Huyo mwenye milioni 5 anaweza kuwa na amani kubwa kuliko yule wa milioni 50. Siri ni moja, akiba inakupa uhuru. Epuka kulinganisha maisha yako na wengine. Hii ni sumu kubwa ya kifedha na kisaikolojia. Leo, kupitia mitandao ya kijamii, tunajiona duni kwa sababu kila mtu anaonyesha maisha mazuri, gari jipya, likizo Dubai, nyumba kubwa. Lakini kumbuka, kila mtu atakuzidi kwenye kitu. Kuna atakayekuwa tajiri kuliko wewe, mwenye gari kali zaidi au likizo nzuri zaidi. Tatizo la kulinganisha ni kwamba inakuibia furaha yako na hata usalama wako wa kifedha. Unaanza kufanya mambo yasiyo ya lazima ili kuonekana sawa na wengine. Matokeo yake, madeni, msongo wa mawazo na kutokuwa na amani. Badala yake, jiulize, ninaelekea wapi? Je, naendelea mbele kuliko nilivyokuwa jana? Kama jibu ni ndio, basi uko vizuri.
Matukio makubwa machache hufanya tofauti kubwa. Katika maisha na fedha, si kila jambo lina uzito sawa. Mara nyingi, matukio makubwa machache ndiyo huamua maisha ya mtu. Mfano, mwekezaji anaweza kujaribu miradi 10, ikashindikana 9, lakini ile moja ikawa kubwa na kufunika hasara zote. Ndiyo, tunasema power law inafanya kazi. Kwa upande wa maisha ya kawaida, labda ni kazi moja utakayopata ambayo itakubadilishia maisha, au ni mtu mmoja utakayekutana naye ambaye atakufungulia mlango wa fursa. Hii inatufundisha kuwa wavumilivu. Usife moyo kwa sababu mambo mengi yameshindikana. Mara nyingi inatosha tukio moja sahihi kubadilisha maisha yako yote. Si lazima uwe genius, inatosha kuwa mtu wa busara. Hili ndilo neno la mwisho na labda muhimu zaidi. Huhitaji kuwa na akili za kipekee ili kufanikiwa kifedha. Unachohitaji ni busara ya kawaida na nidhamu. Usitafute mpango wa haraka kuwa tajiri. Usidanganywe na watu wanaosema mafanikio ni ya akili ya kipekee pekee. Mara nyingi, mtu anayekuwa makini, anayejua kubana matumizi na anayeshikilia mpango anaishinda hata wale wenye akili kubwa. Kama msemo unavyosema, consistency beats intelligence. Siri ya pesa na maisha mazuri sio kwenye kutafuta utajiri wa haraka, bali ni kwenye kufahamu saikolojia ya pesa na kuishi kwa hekima. Asante sana kwa kutazama PesaVibe. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili tuendelee kujifunza pamoja.